Habari ndugu mpenzi mtizamaji wa chaneli yetu ya Hapa Daima Kiganjani. Leo hii nimekusogezea jinsi ya kuimarisha nguvu za kiume kwa kutumia pilipili hoho jamani. Pilipili hoho ni kiungo ambacho tunaweza kukitumia katika kupikia mboga jamani nyumbani, kwa kupikia kachumbari, kwa kupikia vitu tofauti tofauti, lakini leo hii pilipili hoho imetupa maajabu kwa kufanya jamani, tumepata dawa ya kuongeza nguvu za kiume jamani. Nguvu za kiume. Unaifanyaje hii pilipili hoho ndugu mpenzi mtazamaji? Hii pilipili hoho unaikatakata, ukishaikatakata unaianika katika jua. Unapoianika katika jua inakuwa inakauka kabisa kabisa kabisa. Unaikatakata pamoja na tumbo zake zile za ndani, zote unavikausha katika jua. Unavozikausha mpenzi mtazamaji, unatwanga katika kinu, kisha kwa imekauka kabisa, maana inakuwa kaukau. Pamoja na tumbo zake unazitwanga, alafu unachekecha, inatoka ule unga. Ule unga unapouchekecha pale, ndugu mpenzi mtazamaji, unachemsha maji yako ya moto vizuri, unaweka kijiko chako kimoja cha ule unga wako wa pilipili hoho, unakunywa mara mbili kwa siku. Hakikisha asubuhi na jioni unafanya hivyo mpenzi mtazamaji, wewe pamoja na ndugu yako wa kiume yeyote ambaye anahitaji kufanyaje kuongeza nguvu za kiume mpenzi mtazamaji. Unajitahidi kufanya hivyo mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, mpenzi mtazamaji. Kiukweli ni kitu ambacho kimetuletea maajabu makubwa sana, ambapo watu wengi wametumia, wamekuwa hivyo, wameimarisha misuli yao ya kiume mpenzi mtazamaji. Unajitahidi sana kufanya hivyo mara kwa mara. Jitahidi sana mpenzi mtazamaji, mambo yako yatabadilika, nguvu zako zitaongezeka. Hata kama ulikuwa unaenda mara mbili, mara tatu, utaimarisha nguvu na mwili wako utakaa strong. Unaweza ukafanya mapenzi kwa mwanamke hata zaidi ya watatu na wake wanne hadi watano ndani ya siku moja, kwa kuwa umeshaimarisha misuli yako ya uume. Nguvu zako za kiume nazo zitakuwa zimeshapanda kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukapiga mechi ndani ya wanawake watatu au wanne. Mpenzi mtazamaji, jitahidi sana kufanya hivyo, hakika utakuwa ni mwanaume wa pekee. Maana bila kuongeza nguvu za kiume, ndugu yangu, itakuwa ni mtihani katika maisha yako ya ndoa. Maisha ya ndoa siku zote ni nguvu. Kama huna hiyo nguvu, huwezi ukaishi maisha ya ndoa kiukweli, maisha ya kiuhalisia kabisa. Mpenzi mtizamaji, jitahidi sana kufanya hivyo mara kwa mara, mara kwa mara, ili kuimarisha mwili wako ukae vizuri, mwili wako ukae strong, mambo yako yatabadilika na utashangaa maisha yako. Hata kama uko unagombana na mke wako ndani, hamtogombana tena na maisha yataendelea kama zamani. Asanteni sana kwa kunisikiliza katika kipindi chetu hichi. Naitwa Glory jamani.